Jana usiku katika kanisa Katoliki la St. Peter's Basilica mjini Roma, Papa Francis aliyechukua uongozi kutoka kwa Papa Benedict wa 16 alichukua usukani kwa mara ya kwanza kuwaongoza waumini wa Kikristo kwa maombi ya sikukuu ya Krismasi iliyong'oa nanga hapo jana usiku kote ulimwenguni. Siku ambayo husherekewa kila mwaka sasa kwa miaka 2000 iliyopita, Papa Francis akihimiza amani na uwiano katika ujumbe wake ulimwenguni.
E infedeltà, obbedienza e ribellione, momenti di popolo pellegrino e momenti di popolo errante.
Humu nchini, Rais Uhuru Kenyatta katika ujumbe wake aliwahimiza Wakenya kuishi kwa utangamano na amani.
We should re-examine our commitment to the Christian faith and rededicate ourselves to a new and fresh relationship with God. For those of other faiths, this is the time to join your Christian brethren in marking an important phase of their calendar.
Katika misa na waumini wa kanisa la All Saints Cathedral hapa jijini Nairobi, askofu mkuu wa kanisa hilo Eliud Wabukala aliwataka Wakenya kuombea amani kudumu nchini.
We should learn to live together, creating a cohesive society, and particularly to be tolerant as we struggle with so many issues today. We have cautioned against accidents on the roads, that Kenyans be careful in the way they use their roads. We have cautioned against excessive greed that is leading to so many strikes. We have also cautioned against the operation of government, that the three arms of government, the executive, the judiciary, and the legislature should work together.
Taswira sawa ikionekana pia katika kanisa la Holy Family Basilica, Wakristo wakijumuika kwa maombi kusherehekea sikukuu ya Krismasi. Maombi maalum pia yalifanywa hususan kwa taifa la Sudan Kusini ambalo limekumbwa na vita vya mgogoro wa uongozi kati ya Rais Salva Kiir na aliyekuwa naibu wake Daktari Riek Machar.
The hope that the Christmas story represents is about peace. And after the year we have had in Kenya, it's been a remarkable year of peace. We are thinking about the peace that we so desperately need and the reconciliation in southern Sudan. So to come on Christmas Eve, to be in church at the time when the clock strikes midnight, is a moving moment as we look ahead to the hope and promise that is represented by the Christmas story.
Sherehe za Krismasi zinatarajiwa kunoga usiku kucha humu nchini na kote ulimwenguni, huku kesho pia ikiwa ni siku ya mapumziko. Fiona Kenga, Citizen Nipashe, Nairobi.